Kilichotokea ndani ya Mbalizi.
Tangia tumeanza sijawahi kuona zimamoto wakifanya kazi kama leo. Leo wamefanya mchaka mchaka, wamekimbia kuhakikisha tunazima moto. Mpaka nikawa nahisi ningekuwa mimi ndio mwajiri wao leo vyeo vingepanda. Lakini si ni wasemaje tu, tunaomba wale ambao wanawaajiri zimamoto waliofanya kazi ya leo wawafikirie hata kwa heshima, angalau kuwapa chochote. Yaani wamefanya kazi ya kuokoa maisha ya watu Mbalizi. Lakini kuna jambo ambalo ni washukuru jeshi la polisi, si kama wametoka hapa. Jeshi la polisi mpo? Ni washukuru sana. Chanzo cha moto, mimi sio msemaji, lakini nilipofika hapa nimejaribu kufuatilia chanzo ni nini, lakini nimegundua kwa kuambiwa na wahusika na majirani, kuna mtu alienda kupeleka mashine ya grenda kukata milango pale, cheche zile wanasema inawezekana ndio chanzo cha moto kwenye magodoro mle. Lakini mimi ninavyoamini, kama ni kweli, mtu yeyote hawezi kwenda kuvunja nyumba ya mtu yeyote ndani ya mamlaka bila kumuona kiongozi wa serikali. Na kama imetokea fundi huyo kwamba kafanya kazi ya kwenda kukata pale kwa maslahi ya kwake au kwa kutumwa na mtu, ningeagiza jeshi la polisi mtafute kijana ambaye amekata pale mlango kwa grenda ili atuambie alitumwa na nani kwenda kufanya shughuli ile. Hapo tutakuwa tunapata mwanzo wa nini kimetokea na kikafanya moto utokee. Narudia tena, kwa maneno tuliyoyakuta hapa inaonekana kuna fundi alienda kukata milango pale, hatuelewi ametumwa na nani, lakini ningeagiza jeshi la polisi lifuatilie ni nani alikata milango pale ili atuambie alitumwa na nani na kulikuwa na nini ndani ya jengo lile. Lakini kama haitaeleweka vizuri, tunapenda sisi tunaochaguliwa na watu kuheshimika. Mimi kazi yangu ni kulinda watu na mali zao bila kujali na mamilioni mangapi. Lakini kama kuna upekuzi wa aina yoyote kwenye jengo lolote lile, mimi kama mwenyekiti wa jamii nitakiwa kupewa taarifa na kushiriki kuangalia ni nini ambacho kinakusudiwa kuangaliwa mle ndani. Lakini kama huyo fundi alijituma mwenyewe, napo itafahamika alikuwa anatafuta nini mle. Lakini wamiliki nimejaribu kuongea nao kwamba waliwakataza wasivunje, lakini wakaamua kuvunja pale. Nini walikuwa wanatafuta mimi siwezi kujua, lakini watu wale ambao wanaweza kuongea haraka haraka wanasema kuna guta imeibiwa, walihisi imefungiwa mle ndani, lakini guta haijapatikana. Madhara ndio haya yanapatikana. Kitu kidogo na kina thamani ndogo kimezalisha madhara ya kitu kikubwa ambacho kina madhara makubwa. Leo kuna majirani hapo nyumba zao zilitaka kuwaka moto bila zimamoto. Niwapongeze sana jeshi la zimamoto. Narudia tena, msemaji wa zimamoto upongezwe sana namna ulivyoisaidia Mbalizi isiwe na majanga ya vifo, lakini tuambulie kupata hasara ya kibiashara.
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na afisa mtendaji, mimi ni waombe kwa sababu inasemekana walitoa tahadhari polisi kwamba mnapokata hayo makufuli kwa kutumia glenda, cheche hizi zitasababisha moto mkubwa. Lakini watu kwa kukosa hekima, hivi kukuwa na shida gani kama inasemekana aliye na funguo za hilo godown alisema yuko Dar es Salaam, na kama wao walikuwa wanaamini wana fedha, kwa nini wasingetumia hekima ya kuhakikisha labda wanalipa kwenye ndege, funguo zinakuja kesho? Kulikuwa na shida gani pale wangeweka utepe kwamba watu wasiingie mpaka tutapofungua kwenye hili godown? Kwa nini ilikosekana busara? Yaani kuna watu wachache aidha kwa sababu fulani ndio wametupelekea mpaka sasa hivi tuko hapa. Na kama wana busara, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia halaiki mimi naomba wakuone. Kukuona kwa maana ya kwamba waombe msamaha kwa niaba ya jamii nzima. Hawa watu tuliokaa hapa, baridi inatupiga, tunateseka. Lakini waambie na wenyewe iwe funzo, kama mtu kuna kitu anachojivunia kisitese watu wengine.
Huu moto, lile jengo laiti singekuwa lile zege lililomwagwa pale juu, I say huu moto ungefika White Rose.
Tarafani.
Hii ngoma ingeenda tarafani.
Tarafani.
Yaani guta la milioni 7 au la milioni 6, milioni 10, lakini madhara yaliyotokea ni makubwa sana.
Asante, poleni sana. Nawashukuru kwanza kwa kazi mlioifanya na kwa upendo wenu, kwa nguvu zenu, kwa akili zenu na kwa kila kitu mlichokifanya mpaka kufanikisha hili. Kwa leo mimi sina maneno mengi ya kusema, ila nawashukuru. Lakini lingine nilikuwa nataka kumuomba mwenyekiti. Mwenyekiti, wakati swala la kuvunja linafanyika na kila kitu, mimi nilikuwepo kutoka mwanzo, moto unaanza, na sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi. Tulikuwa watu wengi sana. Tulikuwa zaidi ya watu 15 pale moto unaanza. Ni kwamba moto unaanza ile wanapokata ilikuwa haijaisha kukata. Kwa moto umeanza ndani, kumalizika kukata kujamalizika. Kwa hiyo ikaanza kupambana na kukata na kuzima moto. Lakini lingine mwenyekiti, humo ndani tumepita tumeona hakuna guta. Kama na wewe sijui ulifanikiwa kuingia. Nilikuwa naomba mheshimiwa mwenyekiti mbele ya watu wote hawa, isije kaja kesho ikaonekana kwamba guta limepatikana. Nilikuwa naomba usalama kwenye hilo, kwamba kama hivi kumekaguliwa kumeonekana hakuna guta. Askari walikuwa wanakagua hawajatoa majibu kwamba guta hatujapata au vipi. Waliondoka baada ya moto kuanza. Askari walikuwepo hapa mheshimiwa mwenyekiti, pamoja na walalamikaji wa kwamba guta limeibiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba isije ikaonekana kesho asubuhi tunakuja wote hao wameona. Tunakuja tunakuta kuna vipande vya guta. Nilikuwa naomba kwa mamlaka yako kama inawezekana, kama ni walinzi walinde pakaguliwe ili tupate majibu, asije ukasema kesho nikaja nikaambiwa nililaza guta ndani. Ndio hilo tu mheshimiwa mwenyekiti.
Jamani, tumeona guta.
Na ndiyo maana mwenyekiti anashindwa aongee nini. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya tukio la moto, lakini hili tumeligundua tukiwa tumefika wapi jamani? Tumefika eneo hili, na taratibu zozote, kama kungekuwepo na ukaguzi maeneo haya, mwenyekiti angepewa taarifa, mimi ningepewa taarifa. Hatuelewi hilo unaolizungumza ndugu yangu kwamba labda walikuja kukagua guta humo ndani. Sisi kama serikali ya eneo hili hatukuwa na taarifa, lakini hili linalozungumzwa kuhusiana na ukaguzi ambao ulikuwepo hapa, kama polisi ilikuwa ni jambo la dharura, bado wangetupigia simu. Na huyu aliyekata kufuli kuingia humo, na wananchi hapa kunakuwa na makundi mbalimbali, wanaongea wanaongea hili, wanaongea hili, wanaongea hili. Sisi ni serikali, tunaendelea kufuatilia na mwenyekiti.
Kwa majina naitwa Malumu Abson Kata, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya.
Hao boda.
Leo tarehe sasa ishakuwa tarehe 23, ishakuwa tarehe 5 tayari. Tarehe 4 jana, sasa ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2025 majira ya saa 2:10 tulipokea wito wa uwepo wa tukio la moto katika kata ya Utengule Usongwe, lakini pia kwenye halmashauri ya Mbeya, kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tulifika eneo la tukio na kweli tukakuta moto mkubwa ukiwa unawaka, ambao wakati tunapewa taarifa tuliambiwa ni nyumba, lakini kweli tulipofika tukakuta kweli ni nyumba, lakini ni jengo ambalo linatumika kama godown, lilikuwa limehifadhia magodoro mle ndani. Kwa hiyo uwepo wa yale magodoro ndio uliosababisha ule moto kuwa mkubwa sana. Lakini tunashukuru sana, tulipambana sana, na hapa naomba niwashukuru kwa dhati kabisa wananchi wa Mbalizi. Tumeshirikiana nao vizuri sana. Wote tumeona mazingira yalivyokuwa, vichochoro ni vingi, nyumba zimebanana sana, lakini wananchi tulishirikiana nao vizuri sana na hatimaye tukaweza kudhibiti ule moto. Mimi niendelee kuwaomba na kuwapa rai ndugu wananchi wenzangu Watanzania, bahati nzuri tuna moyo wa upendo wa kusaidiana. Sasa hivi ni saa 8 usiku, lakini tunaona wananchi tumejaa hapa kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu waliopata hili tatizo. Lakini
Samahani kiongozi, baada ya kuzima moto mmegundua kule ndani kulikuwa na guta?
kwa kweli ukiangalia mle ndani hamna guta zaidi ya magodoro yaliyoungua. Sasa ndio maana nikasema yawezekana kuna sintofahamu nyingi. Sintofahamu huwa zinatolewa, zinaisha kwa kufanyaje? Kwa kufanya uchunguzi wa kina. Hatutakiwi tubashiri.
Kishafanya uchunguzi wa kina tutajua, je, ni hayo yanayozungumzwa ni kweli ama sio kweli. Halafu taarifa zitatolewa. Hatuwezi kuanza kumnyoshea mtu kidole sasa hivi uchunguzi kwa bado hujafanyika. Naomba tuelewe, maana wananchi muwe wapole. Tutafanya uchunguzi kwa kushirikiana na vyombo vingine, tutatoa taarifa kwa wananchi na kila mtu wananchi atajua kwamba chanzo kilikuwa ni nini. Niombe likitokea tatizo kama hili tuweze kutoa taarifa kwa wakati. Namba yetu ya simu ni 114, yani 114. Hii namba ni ya bure. Ukipiga simu muda wote sisi tutafika kwa wakati tuweze kutoa msaada. Lakini pia tuendelee na kuwa na moyo huu wa kusaidiana. Ikitokea tatizo kwa mwenzako basi msaidie, hatukitoa taarifa, lakini kuweza kwa sababu vinginevyo inaweza tatizo likawa kubwa zaidi. Lakini lingine cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tukio hili limekuwa halina madhara kwa binadamu, kimaanisha kwamba hakuna majeruhi wala kifo, kwa sababu kwenye godauni hili au kwenye ghala ile ambayo magodoro yalikuwa yamehifadhiwa, pembeni yake kuna nyumba ya kulala wageni. Sasa kama tukio lingeweza kuwa leta madhara kwa wale walikuwa wamelala mle, lakini bahati nzuri haijafanya hivyo. Wananchi wale walikuwa wamelala wageni waliweza kuondolewa mapema sana kabla ya moto ule kusambaa. Lakini pia tumeweza kuokoa hiyo nyumba ambayo ya kulala wageni ikiwa na nyumba kama 14 hivi vimeokolewa, havijapata madhara yote zaidi ya hilo godown pamoja na magodoro yaliyo. Hasara zaidi bado tathmini inaendelea kujua hiyo thamani ya magodoro ilikuwa yako mle kiasi gani na yalikuwa na thamani ya shilingi ngapi.